Limuharramin, hii ni khutba ya tano ya mwezi wa Muharram mfunguo 4. Alhamdulillahi alladhi arshada man shaa ila tariqi lhuda, njema za Mwenyezi Mungu ambaye amemuongoza aliyemtaka kwenye njia ya uongofu. Wabayana lana aladaba wal ahkama, na ametuwekea wazi adabu na hukmu. Walam yatrukna suda, na hakutuacha bure bure. Wafaddalana bimillati lislami ala sairi lanami tafdila, na ametufanya bora sisi kwa dini ya Uislamu juu ya baki ya watu kutufanya bora. Ahmaduhu hamda man adda alfaraidha wassunana, na mhimidi uhimidi kwa mwenye kutekeleza fardhi na sunna. Washkuruhu asaluhu tawfiqa liaqwa sunan, na namshukuru na namuomba kuwafikisha kwa njia iliyo sawasawa ya njia. Kumhimidi kuhimidi kwa mwenye kutekeleza fardhi na sunna, maana yake ni kwamba namhimidi kuhimidi kuliko wajib na kuliko sunna. Pale ambapo ni wajibu kumhimidi na mhimidi, na pale ambapo ni sunna pia na mhimidi. Watubu ilaihi wastaghfiruhu watabattalu ilaihi tabtila, na narejea kwake na namtaka msamaha, na najitolea kwake kujitolea. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-amiru bil ma'rufi, na nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mwenye kuamrisha wema. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullahi, na nakiri kwamba Muhammadi bwana yetu Muhammadi Rasulullahi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, alladhi huwa bikulli jamilin ma'rufun, ambaye yeye ni mwenye kujulikana kwa kila lililo zuri. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina jilan fajila. Ee Mola wangu wa haki, mrehemu na muokoe bwana wetu Muhammad na ali zake na sahaba zake na wenye kufuatia jilan fajila, kundi baada ya kundi, yani watu baada ya watu. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'du, faya ayuha nnas, na wausieni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na ninaihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Ama baada yaliyotangulia, enyi watu, nadhara Allahu mra'an samia awamira shari'ati fawaaha, amtie nuru Mwenyezi Mungu mtu aliyesikia maamrisho ya sheria na akayahifadhi. Mwenyezi Mungu autie nuru uso wake, manake siku ya Kiyama na duniani, na autie nuru moyo wake uweze kufuata. Waraa bid'atan, na aliyeona bid'a, fanaha anha, na akaikataza. Wajtahada, na akajitahidi, hata mahaha, mpaka akaifuta. Waliyefanya hivyo waliona bid'a akaikataza bid'a na akajitahidi katika kuikataza mpaka akaifuta bid'a ile. Elewana? Wa arshada ila sunnatin badalaha al-anamu tabdila, na akaongoza kwenye sunna ambayo watu wameibadilisha kuibadilisha. Sunna watu huzibadilisha. Kwa sasa mtu anaombewa Mungu, Mwenyezi Mungu amtie nuru yule ambaye ameona sunna iliyobadilishwa akawaongoza watu kwenye sunna ile waache ile yale mabadiliko. Wa inna mina sunani allati yanalu alaiha shakhsu ajran, na hakika ni katika sunna ambazo anapata kwa sababu yake mtu malipo. Idha samia almuadhina, akimsikia muadhini anaadhini, an yuida alfadhahu ba'da nutqihi sirra, kurudia matamko yake, matamko ya adhana baada ya kutamka yule mwenye kuadhini kwa siri. Umeelewana? Katika sunna ambazo mtu atakiwa azifanye na anapata mtu malipo kwa sunna hizo, ukimsikia muadhini anaadhini, basi urudie yale matamko anayoyatamka, lakini ma khushu'in, pamoja na unyenyekevu, wa adabin, na adabu, yubajjilu bihi rabbahu tabjila, adabu ambayo anamtukuza kwa adabu hiyo bwana wake kumtukuza. Umeelewana? Waqad akhtaa fi hadhihi sunnati aghlabu al-anami, na hakika wamekosea katika sunna hii wengi wa watu. Wasaru yubadiruna biqauli la ilaha illa Allah qabla al-itmami, wakawa wanasema la ilaha illa Allah. Fasaru, wakawa yubadiruna biqauli la ilaha illa Allah, wanafanya haraka kusema la ilaha illa Allah qabla al-itmami, kabla ya kutimiza muadhini, ay qabla an yasma'u min al-muadhini, maana kabla ya kusikia kutoka kwa mwenye kuadhini. Maanake hii ni nini? Mara nyingi adhana ikiadhiniwa, saa nyingine utakuta wala watu hawasemi yale asemayo muadhini, lakini yule muadhini akishafika pale mwisho la ilaha illa Allah, kabla hajamaliza ile la ilaha illa Allah, watu la ilaha illa Allah washadakia. Na hapa anafundisha taratibu kwamba mpaka amalize, na vile akimaliza sio mpaka mpige makelele. Yatakiwa toka mwanzo akiadhini Allahu akbar Allahu akbar, wewe useme kwa moyo wako Allahu akbar, kwa sauti ambayo wajisikia wewe, Allahu akbar Allahu akbar. Na hapo ukiisema tena kwa unyenyekevu na utulivu, basi hivyo hivyo mpaka akimaliza la ilaha illa Allah, na wewe useme la ilaha, tena uongeze na Muhammadur Rasulullah, alafu ulete dua baada ya adhana. Sasa asema kwamba ay qabla an yasma'u min almuadhdhin wa yadujjuna dajjan thaqila, na wanapiga kelele ukelele mkubwa. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ya mwisho kabla hata hajamaliza imamu. Fakad khalafu al-adaba bihadhihi ad-dajjati fi buyutin adhina Allahu an turfa, hakika wamekhalifiana na adabu kwa ukelele huu katika nyumba ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu kutukuzwa nyumba, katika majumba ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu kutukuzwa majumba hayo. Nyumba hizo msikiti Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe. Sasa nyuma piga makelele kwa la ilaha illa Allah, tena huku adhana ikiendelea. Maanake hawa yafanya msikitini watu. Walam yatu bisunnati, na hawakuleta sunna. Lianna kulla wahidin minhum litahlili almuadhini lam yasma, kwamba kila mmoja katika wao hakusikia tahlili ya muadhini, kaidakia na kelele. Waman itakadha fi hadhihi dhajjati thawaban kana bishari jahula, na mwenye kuitakidi malipo kwa ukelele huu basi awe si mwenye kuijua sheria. Fatruku hadhihi dhajjata wala tushawishu idha dakhaltumul masajida, acheni ukelele huu na msiwashawishi watu mkiingia misikitini. Msiwashawishi maanake msiwaletee vitu vya kuwashughulisha kama hiyo kelele hizo za la ilaha illallah. Fainaha ma juilat illa litali waraki wasajidi, manake misikiti haikujaliwa ila kwa mwenye kusoma na mwenye kuswali na mwenye kusujudu, mwenye kurukuu na mwenye kusujudu, maanake mwenye kuswali. Kwa hiyo hata kule mko msikitini sasa wapiga makelele, masema sema kwa sauti pia sio vizuri. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu.
Waqbalu hadhihi nasihata shar'iyya, na kubalini nasaha hii ya kisheria. Watubu ila Allahi, na turejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Wamtathilu awamirahu, na fuateni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wala ta'khudhkum hamiyatul jahiliya, lisiwachukue nyinyi gogi la kijahilia. Isitokee kwamba mtu ana jambo lake hataki kuliwacha, taka nasihiwa, hataki kukubali nasaha. Au kama hivyo mmeambiwa msipige kelele la ilaha illallah, ukasema bwana, kwani kuna ubaya, tutafanya tu eh. Ndio maana isiwachukue gogi la kijahilia. Wahdharu yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na iogopeni siku atakayong'ata dhalimu mikono yake miwili. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, asema laiti mimi ningelifanya pamoja na mjumbe njia, lakini ningefuata njia alokuja nayo mjumbe. Alhaditha. Idha sami'tum nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, ukisikia adhana semeni mfano anachosema mwenye kuadhini. Allahumma ftah masamia qulubina lisamai amrika, e Mola wa haki, fungua masikio ya nyoyo zetu kwa kusikia amri yako. Wajannibna amma nahaitana anhu min maasika, na tuepushe sisi na kile ambacho umetukataza nacho katika maasia yako. Wastamil abdanana litaatika, natumia miili yetu kwa kukutii wewe. Watuba alaina ajmain, na tukubalie toba hali ya kuwa sote. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema yako e mwenye kurehemu wenye kurehemu wenzao. Inna ajma badai lkhutabi, hakika yenye kukusanya zaidi ya maneno mazuri ya wenye kuhutubu. Wa anfa wadai lalbabi, na yenye kunufaisha zaidi yanayowekwa amana katika nyoyo, yenye kunufaisha zaidi ya yale yanayowekwa amana katika nyoyo. Wadai ni jamu ya wadia babu yanayowekwa katika akili yenye kunufaisha zaidi katika yanayowekwa amana katika akili. Kalamullahi al-aziz al-wahhab, maneno ya Mwenyezi Mungu mwenye kushinda mwingi wa kupa. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema e Muhammad, halitatupata sisi ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Huwa maulana, yeye ndiye mtawala wa mambo yetu. Wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, na juu ya Mwenyezi Mungu tu wategemee wenye kutegemea. Barakallahu lana wa lakum bilqur'anil azim, atubarikie sisi Mwenyezi Mungu na nyinyi kwa Qur'ani tukufu. Wanafana wa iyyakum bima fihi min alayat wa dhikri alhakim, na tunufaishe sisi na nyinyi kwa kilicho katika Qur'ani katika aya na mauidha yenye hikma. Aqulu qawli hadha, nasema neno langu hili, wastaghfirullah alazim, na ninamtaka msamaha Mwenyezi Mungu mkubwa lia nitaki anisamehe mimi wala kum na nyinyi, walisairi almu'minina walmu'minati, na baki ya waumini wanaume na waumini wanawake, walmuslimina, na waislamu wanaume, walmuslimati, na waislamu wanawake. Fastaghfiruhu, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.